Taarifa za mshtuko ya kwamba afisa wetu mmoja ambaye anaongoza idara ya uvuvi kwa upande wa kanda ya Ukerewe akiwa katika utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku, mojawapo ikiwa ni suala la doria, akiwa na vikosi ambavyo vilishirikisha jeshi la polisi katika kisiwa cha Siza, alipata matatizo ambayo yalipelekea kufariki kwake. Baada ya kupata taarifa hizo, sisi viongozi ambao anawajibika kwetu tulifika katika hili eneo na kufuata taratibu zote, ndio maana mpaka leo tumeweza kufikia hapa tulipofika.
Akiwa katika kisiwa cha Siza, kama ilivyo kawaida, walifika wakakuta kuna maboti, wavuvi walikuwa hawapo, lakini maboti na nyavu. Kwa hiyo wanapofika huwa wanaomba kuonana na uongozi wa kijiji. Kwa hiyo walifika pale wakaomba kuonana na uongozi, na baadaye akapatikana mwenyekiti wa kile kijiji anaitwa Mzumari, kitongoji kile anaitwa Mzumari. Kwa hiyo baada ya hapo akawaambia kwamba wanataka kufanya kazi, akawaeleza nia ya ile safari kwamba wanafanya doria za kawaida na wangependa kukagua nyavu na nani kuangalia kwamba ziko kwenye hali nzuri. Kwa hiyo baada ya hapo ndugu Siza aliwaita wavuvi wakaja pale, lakini kabla hawajafanya ile kazi wakasema kwamba wale wavuvi wanataka wawe na mkutano kwanza pembeni. Kwa hiyo katika ule mkutano kama alivyoeleza kwenye taarifa ya DAS, yaliyotokea ni yale, lakini baadaye ilitokea purukushani ambayo ilipelekea tukio hilo la kama ninavyosema kwamba uchunguzi bado unaendelea. Kwa hiyo taarifa hiyo itatolewa baadaye, lakini ni kwamba baada ya yale matatizo watu wanne walifariki, mmoja wapo akiwa mtumishi wetu Bwana Njahali. Nataka tujifahamishe kwa katika shambulio hilo nyara za serikali vikiwemo vitabu vya risiti za malipo, compounding forms, seizure forms, disposal forms, POS, mashine na simu mbili za mkononi viliharibiwa vibaya. Aidha, kwa sababu walikuwa siku ya nyuma mpaka siku ile walikuwa wanafanya kazi kule, walikuwa wanafanya kazi, walikuwa kuna watu walikuwa na compound na walikuwa na fee. Kwa hiyo wakati tukio linatokea kulikuwa na fedha za serikali ambazo zilikuwa zimekabidhiwa benki ambazo hatujui ni kiasi gani, nazo zote zilichukuliwa na kuibiwa.
Na kwa hakika tangu hizi operation zimeanza hatujawahi kushuhudia tukio kama hili la kupoteza maisha ya watumishi wa serikali, lakini pia kupoteza wananchi. Kwa hiyo ni tukio ambalo kwetu sisi ni jipya kabisa. Na baada ya kupata taarifa hizi, kama kamati ya ulinzi na usalama tuliweza kwenda kule kisiwani siku hiyo hiyo ya tukio. Tumefika kule tukakuta kwa kweli wananchi wote walio wengi, maana kile kisiwa kina watu wengi sana, lakini kwa taarifa tulizoambiwa watu wote baada ya ile tukio walikimbia. Na hata sisi tulipokuwa tunafika pale, wale wachache waliobaki walikuwa hata wana mashaka ya kuweza kukutana na sisi. Lakini tuliikuta ile miili yote iko pale, mwili wa Bwana Ibrahim marehemu, Mungu amweke mahali pema, lakini pia ile miili ya watu watatu. Basi baada ya kuzungumza kidogo na wale wananchi waliokuwepo wachache, walitueleza tukio kama ambavyo ameweza kusimulia katibu mkuu, lakini pia mkurugenzi. Na kwa sababu jambo hili liko chini ya uchunguzi, nafikiri fact findings, ukweli zaidi utakuja kubainika ni nini hasa kilikuwa chanzo cha hili kupelekea tatizo hili kutokea. Lakini sisi kama serikali ya wilaya kupitia kamati ya ulinzi na usalama tumekemea vitendo vya aina hii vya kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu hakuna mwananchi yoyote awaye ana wajibu wa kumuua mwenzake. Katiba inasema kila mtu ana haki ya kuishi, kwa hiyo lazima uhuru wa kila mtu uheshimiwe. Tumetoa maelekezo kwa vyombo vya dola vifanye kila linalowezekana kufanya uchunguzi. Tulikuwa na mkuu wa mkoa pia jana kule, amesisitiza wale wote walioshiriki kufanya hili tukio lazima haki itendeke.
Kuanzia huko kwenye kijiji kule, mtendaji wa kijiji wa kata yupo, tarafa yupo, na hapa mkuu wa wilaya yupo na kamati yake ya ulinzi na usalama wapo. Kama kuna afisa anaweza kutekeleza majukumu yake kinyume na utaratibu uliowekwa, nyinyi jukumu lenu ni kumtolea taarifa. Tolea taarifa katika mlolongo huu wa viongozi na wao watachukua hatua.
Likiwaelemea watawasiliana na wizara juu ya mtendaji huyo ambaye amekiuka miko na taratibu ya utendaji wake wa kazi. Kwa sababu watendaji hawa tunapowatuma kwenda kufanya kazi, hawatumwi kwenda kuonea watu, wanatumwa kwenda kufata misingi na sheria na taratibu zilizowekwa. Sasa maafisa wetu wamekuja kukagua tu, wanasema jamani, tumekuja kuwakagua, na ni wajibu wa kila mvuvi anapokuwa majini kukaguliwa muda wowote, na leseni za uvuvi zinawaelekeza hivyo kwamba mvuvi utakaguliwa muda wote, saa yoyote, kuhusu zana unazozitumia kwenye uvuvi wako. Kwa hiyo halikuwa jambo geni, halikuwa jambo baya. Kilichokuwa kinatakiwa wavuvi wetu ni kuleta zana zao za ukaguzi ili ziweze kukaguliwa. Tangu tulivyotangaza vita ya uvuvi haramu, tulijua vita hivyo ilivyo ngumu. Tunajua tulivyogusa maslahi ya watu, na maslahi ya watu haya hayakuwa ya watu wadogo tu. Wapo watu wakubwa waliokuwa wananufaika na uvuvi haramu, waliokuwa wanajipatia fedha nyingi kinyume cha utaratibu kupitia rasilimali za Watanzania. Tunajua na tunajua kwamba hiyo vita tulivyoitangaza toka tulivyoitangaza mwaka 2018 mwezi wa kwanza, tulijua madhara yake. Na ndio maana hata mimi mwenyewe waziri nilisema hata mkiniua mimi Mpina, atateuliwa waziri mwingine. Serikali haitamaliza mtu wa kuja kusimamia rasilimali, lakini hatutakubali rasilimali za Watanzania zikachezewa na watu. Leo toka tulivyoanza mapambano mwaka wa 2018 mwezi wa kwanza tulivyoanza mapambano mpaka sasa hivi tunavyozungumza, taifa limeanza kunufaika kwa kiwango kikubwa sana na rasilimali zake, tofauti na miaka yote. Hivi leo tunavyozungumza, samaki wameongezeka kila sehemu. Wananchi walikuwa hawapati samaki, sasa samaki wanapatikana. Taifa lenye maziwa makubwa, ya maziwa makubwa duniani na Afrika na dunia, nchi ambayo ina bahari kubwa, leo ilifika nchi yetu inaagiza samaki kutoka nje ya nchi. Leo uagizaji wa samaki kutoka nje ya nchi umeshuka kwa asilimia 67 kutokana na hatua tulizozichukua toka mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Na biashara zinafanyika vizuri sana. Mauzo yetu ya samaki nje ya nchi yalikuwa kama milioni 300 na kama 379. Milioni 379, mauzo yetu bilioni 379 ndiyo yalikuwa mauzo yetu ya samaki nje ya nchi. Watafiti walipokuja kutafiti, timu ya utafiti ya Uganda, timu ya utafiti ya Kenya, timu ya utafiti ya Tanzania, walipokuja kufanya utafiti kwenye ziwa Victoria, wameipongeza nchi yetu kwa mafanikio makubwa tuliyoyapata kwa ulinzi wa rasilimali tulioufanya, ambapo sangara inaonekana wameongezeka wingi wake toka tani 417 mwaka wa 2017 hadi tani 553 mwaka wa 2018. Lakini samaki wachanga wamepungua kutoka asilimia 96.6, kwa sababu ilifika ziwa letu Victoria lina samaki wachanga mtupu. Walikuwa samaki wachanga wamefikia asilimia 96.6 ya samaki walioko majini. Leo samaki sangara, samaki wachanga wamebaki asilimia 62.8 tu. Samaki waliokuwa wanafaa kuvuliwa kwa maana ya sentimita 50 mpaka sentimita 85 walikuwa wamebaki ziwani asilimia 3.3 tu. Hatua tulizozichukua mpaka leo hii, samaki wanaofaa kuvuliwa ziwa Victoria wenye urefu wa kutosha wamefikia asilimia 32, kutoka asilimia 33 mpaka asilimia 32, kwa maana ya kwamba kama una asilimia 3.3, maana yake uvuvi tulikuwa tunausimamisha muda wowote, ziwa Victoria lilikuwa linaenda kubaki maji. Samaki wazazi kwa maana ya asilimia, kwa maana ya zaidi ya sentimita 85 walikuwa wamebaki ziwa Victoria asilimia 0.4. Kama una samaki wazazi asilimia 0.4, maana yake kwamba hakuna uvuvi endelevu hapo. Leo baada ya hatua walizozichukua kina Jalali ambayo leo wamelala hapa, wamefikia asilimia 5.2 samaki wazazi. Kwa hiyo una uhakika samaki wazazi wanatakiwa wasipungue majini, hasa ziwa Victoria asilimia 3.3. Leo tuko asilimia 5.2. Sasa hatua hizo zimechukuliwa na tumefanya operation maeneo mengine kama maeneo ya bahari ya Hindi. Kule bahari ya Hindi kamba miti walitaka na wenyewe kufutika kwenye taifa letu.
Leo kamba miti wameongezeka mara mbili yake waliokuwepo kutokana na kukomesha nyavu haramu zilizokuwa zinatumika, tumezikomesha. Leo samaki hao wamezidi kuongezeka. Nataka niseme kwamba swala la ulinzi wa rasilimali za taifa liko pale pale. Nawaomba wananchi wote nchini kote na hapa Ukerewe waheshimu sheria, wafate sheria na kanuni na taratibu zilizowekwa na serikali yao. Hamwezi kushindana na serikali. Na hapa nataka kutangaza kwamba swala la uvuvi haramu ndio linaanza leo. Damu ya hawa maafisa hawa, damu ya Jalali iliyomwagika na damu ya wananchi hao watatu walioimwaga kwa ajili ya watu wakorofi wanaotaka kufanya uvuvi haramu kwa nguvu, damu hiyo itaendelea kuwalilia wavuvi haramu wa Tanzania. Na leo tunatangaza uvuvi haramu, vita ambayo sasa ndio inaanza upya, na tutawasaka kila mahala na tutaimarisha sekta zote kuhakikisha kwamba uvuvi nchini hapa unakomeshwa. Sisi hatuogopi. Mimi Mpina hapa kama waziri wa mifugo na uvuvi, kama ninavyosema, hata mkiniua leo atateuliwa waziri mwingine atakuja kupambana na uvuvi haramu. Hamwezi kupona kwa kutumia nguvu. Wavuvi haramu hawawezi kupona kwa kutumia nguvu. Hamwezi kupona kwa kuua watu. Hadi hapo wavuvi haramu watakapojisalimisha kwenye nchi yetu. Hatuwezi kuacha mzaha huu ukaendelea, na mzaha huu upo mpaka kwa viongozi, watendaji wa serikali. Wengine wanawageuka wenzao, wanaenda kusema, wanaenda kuzungumza kwa wananchi, wanawachochea wananchi chuki, wanapiga watendaji. Tunajua wapo watendaji wa serikali wanaenda mpaka kwa wananchi, wanawachochea, wakija watu wa wavuvi wapigeni. Tunajua. Na kwenye visiwa waliohamasishwa kupiga, tunajua. Tutafanya uchunguzi, watu wote tutakaowabaini watakamatwa wa vyeo vyovyote. Tunataka kila mmoja ashiriki katika ulinzi wa rasilimali za taifa. Hizi rasilimali sio za Mpina, hizi rasilimali sio za Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Nilishawaambia hawa maafisa hawa ni vibarua tu. Leo familia ya Jalali inaenda kuambulia maiti, wamepata nini? Anachopata yeye ni mshahara tu wa kwake, lakini kazi yote aliyoifanya mpaka mauti yamemkuta. Anafanya kazi ya Watanzania hao hao ambao ndio watakaonufaika. Fedha hizi zilizokusanywa hazijaingia mfukoni mwake, zote hizi zitakuja Ukerewe hapa, zitakuja hospitali hapa, zitakuja kwenye elimu, zitakuja kwenye barabara, zitakuja kwenye huduma za kwenu hizo hizo. Hakuna ambacho wao wataambulia hapa. Leo zawadi yao wameambulia maiti. Kwa hiyo ninachotaka kusema, mapambano dhidi ya uvuvi haramu ndiyo yanaanza, na watendaji wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi hawawezi kukatishwa tamaa. Na kwa ajili ya hili, sisi tulizaliwa kwa hili, tuko tayari kufa kwa hili. Ukiteuliwa kuwa waziri ukakubali na kuapishwa, umekubali yote yatakayokufika, unakubali yote yatakayokufika wewe na ndugu zako. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niseme kwamba sisi kama taifa lazima tujipange kulinda rasilimali zetu. Familia ya Jalali na ile ya wananchi wengine waliopoteza maisha watatu, mimi ninawapa pole sana, ninawapa pole sana. Ninajua machungu makubwa ya kupoteza ndugu. Sisi tumepoteza afisa, lakini watu wamepoteza mume wao, watu wamepoteza kaka zao, watu wamepoteza baba zao, watu wamepoteza babu zao. Tunajua machungu makubwa walio nayo, lakini hatuna la kufanya, kwa sababu yote haya mwisho wa siku tunakubali kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu asingeruhusu, pamoja na hila zote, wasingeweza kumuua Jalali. Lakini Mwenyezi Mungu aliruhusu kifo, na sisi lazima tukipokee, lazima tukipokee, kwa sababu hatuna la kufanya. Amekufa Jalali, tutakufa na sisi, kila mtu kwa muda wake, bila kujali nafasi yako, bila kujali cheo chako. Watu wengine waliopoteza maisha, Chrysant Christian wa miaka 46, mkazi wa Nansio, lakini Damian Joseph mkazi wa kijiji cha Mruti, na Kuji Malima mkaaji wa Kiabakari Butiama, na wengine majeruhi ambao walijeruhiwa na wanaendelea kutibiwa huko hospitali. Sasa ndugu zangu, mimi kama kiongozi wenu naomba sana Familia zote zilizoguswa na msiba huu tuwazike kwa amani hawa ndugu zetu, huku tukimwomba Mungu atupe faraja. Mimi nitaondoka na mwili wa Jalali kuelekea nyumbani kwao kwa ajili ya mazishi ambayo yatakuwa kesho. Lakini viongozi wa wilaya na imani ya kwamba mtashiriki msiba hii mitatu ya wananchi wengine kwa niaba ya serikali. Hii misiba mitatu mingine kuwapa pole ndugu zetu na kuonekana serikali tumeshiriki, kwa sababu ni tukio ambalo lote limetukia, na ndio maana nikasema hata hao watatu wale waliopigwa risasi huwezi kusema moja kwa moja kwamba wao walishiriki. Unaweza kuwa innocent tu, watu wamefanya fujo wengine, wewe unapigwa risasi hata huko kwenye basi. Kwa hiyo hawa ndugu zetu hawa tunawapa pole sana, na pia kama serikali ya hapa ya wilaya itaendelea na misiba hii mingine, na sisi tunawatakia pole sana.
Nakusinda Siro Mahatani ni diwani wa kata hii ya Nkilizya mahali hapa tulipo. Na katika swali lako ulioniuliza, kitendo hiki kwa ujumla wake tumekuwa tukiwaambia wananchi mara kadhaa, sheria zipo, taratibu zipo, unapokuwa umeonewa hebu fuata taratibu. Lakini wao muda mwingi wanapenda kujichukulia sheria mkononi, jambo ambalo sio sawa. Na vitendo hivi ni waombe wananchi wenzangu watambue sheria zipo, lakini serikali pia inatakiwa kutimiza wajibu wake. Na wakati huo swala la kudhibiti uvuvi haramu ni ulinzi wa rasilimali za taifa, ni swala ambalo lipo, kila mmoja anatambua. Sasa wao pia wanapaswa wafuate sheria, wazingatie sheria zinasema nini.
Na hiki kitendo tunamuomba Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi na Mifugo aendelee kuweka msako mkali au waliohusika na hili tatizo waweze kuchukuliwa hatua. Kwa majina naitwa Venansia Nyaongi.
Naitwa Sospeter Emmanuel Mgaa, ni diwani wa kata ya Kakerege.
Haya vijana, vijana wenye nguvu, mzalendo kubeba kuingiza kwenye gari pale.
Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa. Hakuna mtu anayeweza akafurahia mauaji ambayo yametokea kwa mfano kwa upande wa mtumishi, lakini pia hata kwa raia wetu ambao wamefariki.
Vijana, vijana, vijana wenye nguvu.
Kwa hiyo ni swala ambalo tunawasihi ndugu zetu, ni swala la kutokuchukua sheria mkononi, kwamba kunapokuwa na changamoto za aina yoyote, basi ni vizuri tukawasiliana na vyombo vyenye mamlaka ili kuweza kulitatua ama kutatua changamoto zilizopo kwa wakati na bila kuleta maafa kama yalivyoweza kujitokeza kwa sasa.